Dodoma TV hapa nipo na kocha bora wa kike kwa mwaka 2023 kwa tuzo ambazo zimetolewa jana BMT, Esther Chabruma, na kwenda kuzungumza naye mengi zaidi. Kocha, hongera sana.
Asante sana. Nashukuru.
Kwa kiasi gani imekuvutia jana kushinda tuzo za kocha bora wa kike?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimefurahi sana kupata tuzo hiyo ya kocha bora wa kike. Lakini imenipa chachu, naamini itawapa chachu wanawake wengine wajitokeze kwa wingi kuhakikisha tunafika pale tunapopahitaji sasa.
Hivi unadhani kwa nini mpira wa kike hauna sana sana kwenye ligi ya wasichana? Makocha wengi ni wa kiume, wakati huku tulitegemea mwalimu tuone makocha wengi wakiwa ni wanawake.
Kikubwa sisi wenyewe wakati tunacheza tulikuwa tunafundishwa na wanaume, lakini wale ambao wamestaafu, lakini wengi wamesoma, lakini bado sio kwenye level kubwa. Lakini mwisho wa siku wale ambao tunapambana, kama mimi toka nacheza nitamani niwe mwalimu, nikimaliza niwe mwalimu. Ni kweli dhamira yangu naitekeleza, na ndio maana nilikuwa wakati nacheza mwishoni nikawa naanza kusoma kozi, mwisho mpaka sasa hivi nafikia kwenye leseni B. Kwa hiyo ni sio kitu kidogo. Kwa hiyo hata wale wengine ambao wamestaafu bado wanapenda kuwepo kwenye tasnia ya mpira, wajitokeze kwa wingi wakasome kozi zetu ili nao waje kuwa walimu kama sisi ambao walikuwa wanatamani kuwa walimu.
Zipo taarifa kwamba Yanga Princess kama wameleta ofa mezani, mwalimu.
Kiukweli mimi sina taarifa hiyo, kama zipo zinasambaa basi mimi sijui, lakini mimi niko ni JKT, bado niko na mkataba na JKT, kwa hiyo naamini hiyo ndo taasisi ambayo niko nao sasa hivi nafanya nao kazi.
JKT, bao na mkataba na JKT. Malengo yako kuelekea msimu unaofuata?
Malengo yangu msimu unaofuata, sisi tunajiandaa kuhakikisha tunarudisha hadhi yetu ya ubingwa, kwa maana sasa hivi imeshatokea tumepoteza, kwa maana na kila kitu kimeonekana halisi kwa nini tumepoteza, kwa maana zile pointi zilizoondoka, lakini sisi bado tunataka tuoneshe kile tulichokuwa nacho, ndio maana tunashinda kwenye mechi zote. Lakini kubwa sisi tunajiandaa kuelekea msimu ujao.